Kuelezea nje ya ufunuo ambao we mwenyewe umeufunua kwao. Wanaweza kukuelezea kama ni mvivu, ndivyo ulivyoonekana kwao. Ni mzembe, ndivyo ulivyoonekana kwao. Ni mchaji, ndivyo ulivyoonekana kwao. Ni mwaminifu, ndivyo ulivyoonekana kwao. Anaipenda familia yake, ndivyo ulivyoonekana kwao. Na huyu anataja namna anavyomfahamu Daudi. Niliwaeleza kwamba vile ulivyowekewa ndani ni mtaji wako wa kusogea. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu sana uwe na address inayoeleweka. Huyu Daudi yuko machungani, yuko polini, ana address inayoeleweka. Uwe na address inayoeleweka, uwe na address, uwe na anwani inayoeleweka, uwe na anwani ambayo inavuta neema, sio inafukuza neema. Uwe na anwani, ufahamike kwa kiwango ambacho kinavuta neema, sio kinafukuza neema. Tunapozungumza kwa habari ya somo hili, uwe na address, uwe na anwani inayoeleweka. Hii ni anwani ya mtu ambaye hayuko Ikulu, hayuko mjini, yuko polini, hayupo kwenye familia inayofahamika, na anwani yake inamfanya atafutwe. Mungu wetu na atukuzwe.